J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni mwendelezo wa matukio makubwa kwa klabu ya Young Africans, ambapo paredi hii hivi sasa hivi imekuwa imezoeleka sana kwa wananchi, mashabiki wa Young Africans. Kila ambapo klabu inapata taji au inapata ubingwa, basi imekuwa kawaida tangu ilivyoanza mila hii au desturi hii, utamaduni huu msimu uliopita 2022 2021, yani tunaweza kusema 2021 2022, wababe hawa Jangwani walipotoa NBC Premier League, ambapo kwa mara ya kwanza tangu mdhamini NBC aweze kudhamini ligi kuu Tanzania bara, wao ndio ambao wameichukua. Walianza na utamaduni huu kutembea na basi ambalo juu linakuwa lina viongozi wa Young Africans pamoja na safu nzima ya benchi la ufundi na kikosi kizima, yani tukisema squad nzima ya Young Africans. Hili limejitokeza pia msimu huu tarehe 10 tu juzi Juni 2023, ambapo paredi hii ilianzia pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, na hivi ndivyo ambavyo imejirudia tena leo baada ya jana pale Mkwakwani Tanga kuweza kupata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup msimu wa 2022 2023, na Yanga ndio ambaye bingwa mtetezi. Tunasema mwaka jana pia au msimu uliopita 21-22 alichukua Young Africans, na jana alikuwa anautetea mbele ya Azam FC matajiri wa Chamazi walipopigwa bao 1-0, bao la Kennedy Musonda, mchezaji mshambuliaji wa Yanga, ambapo aliweza kuzamisha meli ya wanarambaramba matajiri wa Chamazi Azam FC. Sasa hii imejirudia tena leo, paredi kubwa kama unavyoona, umati wa watu, kila mmoja akihitaji kushangilia, kila mmoja akihitaji kuona timu yake vile ambavyo mafanikio ambayo wameyapitia. Na utaratibu wa leo umeanzia hapa Karume, tunaweza kusema Ilala. Paredi haijawa ndefu sana, mapema sana, ambapo tangu ilipotangazwa kwenye mitandao ya kijamii Young Africans watakuwa hapa kuanzia saa 3 kamili za asubuhi kuelekea Jangwani mpaka hapo baadaye. Na tunaona kwenye NBC Premier League ile paredi ilikuwa imeanzia pale uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere na kumalizikia Jangwani. Kulikuwa na performance za wasanii big stage pale, sound ambayo ilifungwa. Surprise ilikuwa ni Rayvanny, lakini leo imekuwa kipekee sana. Surprise ni CEO wa WCB Wasafi, anaitwa Diamond Platnumz, ndio ambao ataenda kuwafungia paredi yao hii. Utaratibu kutoka hapa lazima upite pale kwa watani wao ambao tunaweza kusema ni Simba Sports Club, na mara nyingi tunaona vile ambavyo inakuwa tangu msimu uliopita 2021 2022 walifika pale na kuweza kutamba. Wale watani lazima waletiane utani kidogo, lakini kwa msimu huu pia tumeona 2022 2023 NBC Premier League wakapita pale na mengi sana yalikuwepo pale. Tuliona mashabiki wa Simba nao hawakuwa nyuma, waliweza kurudisha mapigo kwa mashabiki wa Young Africans ambao lakini wao walikuwa wengi sana kuweza kujibu mapigo hayo. Na leo taratibu kama unavyoona, msafara huu unaelekea Msimbazi mpaka Jangwani pale ambapo inafungwa sound na big stage na mkali Simba Diamond Platnumz atakuwepo pale kwa ajili ya kuwaburudisha wanajangwani. Tuendelee kuwa nasi pamoja, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya matukio haya yote siku hii ya leo kupitia paredi hii ya Azam Sports Federation Cup ambayo wananchi wakiweza kuifurahia. Lakini pia subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu anaitwa Yusuf, anasimamia kila kitu kinakuwa under control. Tuendelee kutazama shangwe. Hili ndio shangwe la wananchi bwana, mdogo mdogo kuelekea pale makao makuu ya klabu Jangwani. Furaha sana msimu huu na msimu uliopita wakiendeleza ubabe. Je, haya yote yataweza kujirudia kwenye msimu unaofuata, yani 2023 2024? Mimi na wewe hatufahamu. Tuendelee kuwa pamoja mpaka hapo baadaye baadaye kila kitu kitapokuwa sawa, mpaka tutapofika pale Jangwani tukuonyesha kila ambacho kinachoendelea kutokea hapa kwenye hii paredi.
ya ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Na kama unavyoona msimu huu umekuwa mzuri sana kwa Yanga, mataji yote tukianzia ngao ya hisani, Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Azam Sports Federation Cup ndio kitu ambacho wanajivunia wananchi. Shangwe hilo linaendelea. Ili shangwe unadhani unalifananisha na ya klabu gani kubwa? Tumeona baadhi ya vilabu vikubwa kama Real Madrid, vilabu vikubwa Ulaya vikiwa vinafanya hivi, utaratibu wa kutembea na basi la ghorofa kama hivi. Wewe shangwe unalifananisha na shangwe la klabu gani kutokea ughaibuni kule, au hata hapa Afrika tukiona Wydad, Raja Casablanca wakiwa na utaratibu huu kupita katika jiji la Casablanca na kuweza kujivunia mafanikio ambayo wameyapata. Ili shangwe la Young Africans unalifananisha na klabu gani kutokea ughaibuni huko?
Mwanangu njoo, mabingwa wanakuita leo, njoo utuone watoto wa Jangwani, sisi ni Yanga. Wananchi, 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 wananchi. Ukiona sisi kaanzia benchi usipaga. Akifanya sabu jiandae.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?